Ndani ya Ulinifunza Niwe Mshirikina, hii ikiwa ni sehemu ya 15. Asante kwa dada Bido Makwenya ambaye ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ambayo unaendelea kuifuatilia. Mimi Director Wen ni kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao sisi ni waandaji wa simulizi bomba sana nyingi sana ambazo utazipata ndani ya application ya Simulizi Mix zote, lakini baadhi ya simulizi hizo utazipata ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 15, lakini katika sehemu ya 14 tulishia pale ambapo Rebecca akiwa bado kalazwa hospitali na akiwa usingizini aliweza kuja Robin na hata baadaye kuondoka akionekana kurofishana kaka yake na kumwacha Rebecca pale, akiahidi kesho ataweza kurudi. Lakini usiku huo huo aliweza kuingia bibi na mjomba wa Rebecca. Walikaa pale kusubiria mpaka asubuhi, na hata Rebecca alipopata fahamu aliweza kumwona bibi yake pale na alifurahi sana, na hata kumwambia kuwa Robin naye kapigiwa simu na muda wowote kutoka sasa anaweza kufika. Pasi kujua kwamba Robin alifika na akaondoka na kumwacha Rebecca pale kitandani. Ilikuwaje? Mimi na wewe tupo katika sehemu hii ya 15. Tunaendelea. Huku bibi akiwa ananifutafuta ili kuniweka katika hali ya usafi, mara aliingia nesi na kuongoza moja kwa moja hadi katika kitanda changu. Rebecca anasimulia. Alinijulia hali na bila kuchelewa nilimtambulisha bibi yangu kuwa yule ni nesi, maana ambaye alikuwepo usiku ni mwingine. Mara baada ya kutambulishana na kutaniana kidogo, yule nesi alitoa bahasha ambayo alikuwa ameiweka ndani ya jaketi lake la baridi na kunipa. Nilipomuuliza ilikuwa imetoka wapi, akaniambia kuwa mwenzie ambaye alikuwa zamu usiku wa jana alimwachia maelekezo kuwa aifikishe barua kwangu. Nilishangaa kidogo ujio wa barua kwangu, maana ni muda mrefu sana njia ya barua kutumika na watu hasa wa kawaida, maana mawasiliano mengi huwa kwa njia ya simu. Lakini nilijiuliza itakuwa imetoka kwa nani? Ili kuondoa wasiwasi sana, nilipokea barua ile huku moyo wangu ukijawa na shauku kubwa ya kutaka kujua imetoka wapi, na hasa ukizingatia niko ugenini, sina anijuae wala nini zaidi ya madaktari na manesi. Kwa kuwa sikuweza kujinyanyua mzima mzima, kwani bado nilikuwa sijapata matibabu ya maana, hivyo nilijisogeza kwa upande wa juu huku nikiegamia mto na kuanza kuifungua ile barua taratibu, licha ya kwamba nilikuwa na hofu. Wakati nafungua, bahati mbaya sikuwa makini sana. Nilijua mle ndani kuna karatasi tu. Ile naipindua bahasha nitoe karatasi, mara pesa zilimwagika kiganjani mwangu na zingine katika kifua changu. Hapo ndo nilipigwa na mshangao wa ajabu zaidi. Pesa zilitoka wapi? Bibi ambaye alikuwa karibu yangu naye alishangaa pia, na alianza kuzikusanya zile pesa huku akiwa na shauku ya kutaka kujua zimetoka wapi. Nilipojaribu kuitingisha ndipo ikaanguka karatasi, na haraka haraka nikaifungua huku nikimeza mafunda ya mate kwa mfululizo. Ile macho yangu yanatua katika uso wa barua, ninakutana mwandiko ambao nilikuwa nikiufananisha, ila sikuzani kama ni yeye hasa, maana kwa mazingira yale haikuwa rahisi kupata barua yake. Nikaona nisife na pressure ya shauku, wacha nisome kisha nitajua imetoka wapi na zile pesa ni za nini. Nilianza kusoma barua, hakika ilikuwa ni ndefu kidogo, barua ambayo ilinifanya nilie na kumkufuru Mungu zaidi ya awali. Barua kutoka kwa mwanaume niliyempenda na kumpa uhai wangu wote. Barua iliyonitaka nifahamu kuwa Robin hatositisha ndoa japo hatofunga na mimi. Si hivyo tu, bali Robin alitaka nitunze na kulea ujauzito wake. Barua hiyo ilihitaji nimsamehe kwa kuvunja ahadi aliyoipandikiza kwangu, japo hakuwa na muda mrefu sana, ila ilitosha kunifanya nikampenda na kumwamini kama yeye ni mwanaume pekee kwangu. Barua ambayo ndani yake iliweka pesa taslimu za Kitanzania shilingi 500,000 ili iweze kunisaidia katika matibabu yangu. Na cha mwisho, barua hiyo ilisisitizwa kuwa kwa sasa nisimtafute, bali nimtafute baada ya siku 8, tena mchana, si kwa nia mbaya, ila njema yenye kujenga. Nilishindwa kuhimili kuyabeba yote hayo na sikuweza kumaliza kuisoma ile barua ya Robin. Nilijiuliza mara mbili mbili kama ni ndoto ama ni kweli. Nikiwa katika madhila hayo, mara Dr. Masanja alikuja na kunikuta katika hali ile, na bila kuuliza bibi alimsimulia dokta juu ya ile barua. Kiukweli alisikitika sana na alisema yeye alikuwa akihofia swala hilo tokea jana usiku, ila hakutaka kuibua ugomvi na Dr. Robin, hivyo aliona bora akae kimya.
Nashukuru naye daktari alijitahidi kuongea maneno yenye kutia moyo kisha akaelekea ofisini. Hayakuwa maneno yenye kupunguza maumivu ambayo nilikuwa nikiyasikia juu ya Robin, ila yalinisaidia kwa namna moja ama nyingine. Huwezi amini, kwangu ulikuwa ni zaidi ya msiba kila nikifikiria Robin namna ambavyo kanifanyia, nilimkosea nini? Kwani mimi ndiye niliyepanga ajali itokee? Na ananiachaje hivi huku nina kiumbe chake tumboni? Kwa nini atufanyie hivi wote wawili? Hapana, Robin hakunitendea haki, tena hakunifanyia ubinadamu, hata kama muda wake wa kuoa ushatimia. Nilizani bado alikuwa na nafasi ya kunisubiri nipone anioe Robin, na sio kuniacha na majeraha mwili mzima na majeraha ya moyo pia. Nililia, nililia sana, nilijilaumu sana, japo hivi vyote havikuweza kupunguza maumivu wala kutuliza, ila kitendo cha uwepo wa bibi kando yangu ulinifanya nipate nguvu ya kuitazama dunia kwa mara nyingine. Bibi, bibi, nilimuita bibi kwa kunyenyekea huku nikimgusagusa bibi. Rebeka mama. Bibi, nakufa bibi. Nilishindwa kuzuia hisia zangu na kujikuta nikiangua tena kilio ambacho kilimfanya bibi alie pia, ila kwa wahenga kusema ukubwa jiwe, bibi alijikaza na kutumia mapenzi yake kama mfano wa mama na kunibembeleza huku akinipa maneno ya faraja na kuniambia kama si mwanzo ila hata waliotangulia walishafanyiana hivyo, ila tu kwa sasa hali imezidi kutokana na walimwengu na ulimwengu ulivyobadilika. Sikupenda kumfanya bibi aendelee kusononeka kwa vile hata afya yake haikuwa sawa. Niliamua kushukuru Mungu na kuamua kuugulia maumivu kimya kimya, maumivu ambayo mara mia ningeugulia kwa kelele, kila mtu akapata kufahamu jinsi nilivyokuwa nikiumia na kuugua taratibu ndani ya nafsi yangu. Nilipiga moyo konde na kufanya vile bibi ambavyo alikuwa anatamani niwe. Niliamua kupigania maisha ya mwanangu aliye tumboni na kuamini hakuwa na baba na mimi ni mtu pekee mwenye kumlinda ili aweze kuishi, japo hata uhakika wa kupona pia sikuwa nao. Tukiwa bado nimekaa na bibi, mara nimeona Dr. Masanja akiwa ameambatana na mjomba Kalinga na mchungaji wa kanisani kwetu. Ujio wao pia sikuwa nimeufahamu. Hivi ni kweli wapo kwa ajili yangu? Wameacha yao mangapi na kuja kuniangalia na kunihudumia? Hapo ndipo nikajua kumbe wale ndo watu pekee wenye kujali maumivu yangu na furaha yangu. Nilifurahi hadi nikajikuta nikitokwa na machozi mara nyingine pindi waliponikaribia. Wakati huo walikusanyika huku Dr. Masanja akiwa ameshika makaratasi fulani fulani, na mara alipiga simu na walifika manesi wawili. Walinisafisha safisha, wakanivika gauni fulani fupi huku wakisaidiana na bibi. Walipomaliza waliondoka na akamtaka bibi akae tayari wakati wowote tutaondoka. Ilikuwa ni safari ya kuelekea hospitali kubwa ya mifupa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi, maana pale ilishindikana kwa kadri ambavyo vipimo vyao vilionyesha. Nilijisikia amani angalau, maana siku 4 zimepita huku nikishikwa na maumivu makali, jumlisha maumivu ya mapenzi, bila ya kuwa na matumaini ya kupona, kwa vile tumaini langu nilizani lipo kwa Robin, lakini ni huyo huyo aliyenikana na hali aliyonikuta nayo. Hii ilizidi kunipoteza matumaini yote, nikabaki nikimwachia Mungu atimize uombaji wake. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 15. Kwa maana hiyo usikose kuungana nami katika sehemu ya 16 kuweza kujua nini hatma ya mwanadada Rebecca mara baada ya kutendwa haya. Kilichotokea ni kwamba Robin kasema yeye hasitishi ndoa, ila atakayefunga naye ndoa si Rebecca. Je, Robin atafunga ndoa na nani? Na ni nani huyo ambaye atokana na mipango ya muda mfupi? Kwani Robin alikuwa na mtu mwingine zaidi ya Rebecca? Sijui. Cha kufanya, ungana nami katika sehemu ya 16 kuweza kujua nini kilitokea kwa huyo Rebecca, lakini pia kwa upande wa Robin. Asante, mimi na wewe tena katika sehemu ya 16.